Kuingia katika ukumbi wa Bomas haikuwa kazi rahisi kwa baadhi ya wafuasi wa CORD na wa chama cha Amani National Congress kinachoongozwa na Musalia Mudavadi. Ulipofika wakati wa hotuba, Gavana Mombasa Hassan Ali Joho akaiteka hadhira.
Hii msukumo wa kulinda kura tutaachia wananchi, na mimi mwenyewe nitakuwa jemedari number 1 wa Operation Linda Kura Zetu.
Gavana akawa kichocheo cha mihemko katika ukumbi huu. Burudani likawa wimbo wa mabadiliko. Wazee wakauvua uzee na wenye umri wa makamo wakawaongoza kushuka chini kwa chini, ili mradi wameonyesha nia ya kuungana. Hotuba ya Raila kuhusu mtihani wa KCSE haikukosa hitilafu.
Ati wale ambao walipita mwaka 15 waliiba, ati walikuwa wanapita tu kwa kuiba. Hiyo ni kitu ambayo serikali ya Jubilee inataka kutueleza. Tunasema hiyo hapana, mpaka uchunguzi ifanyike.
Na kama ilivyo ada, hotuba ya Raila haikukamilika bila kitendawili.
Sasa hii nyoka ni Jubilee. Tunataka wapwani washike mkia, mnashika wapwani. Alafu nataka watu wa magharibi, wa mashariki washike mgongo. Nairobi tumbo, magharibi shingo, bonde la ufa macho, Nyanza mdomo. Hii nyoka itatoka, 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 itatoka.
Kilele cha kongamano hili kikawa kutangaza maazimio ya muungano mkuu. Lakini wakili James Orengo alipochukua kinasa sauti, mara mawasiliano yakakatizwa. Ukumbi ukawa kimya na kejeli zikaanza kwamba watumie backup, yaani mbinu mbadala ya kupazia sauti kama ulivyoutata kwenye mabadiliko ya sheria za uchaguzi. Lakini teknolojia haikufeli kabisa na maazimio yakatangazwa. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya muungano wa upinzani ikakamilika. Simon Kigamba, Citizen Nipashe.